Niliwaambia tuamke, tukae rada, kwa sababu hawa watu wanatubeba umbwakni, hawa watu wanatubeba ujinga. Si rahisi ama sio rahisi mtu kufutwa kazi na kuharibiwa jina. Lakini kwa hii serikali imekuwa rahisi kama kunywa maji. Sasa tunazungushwa, tunaambiwa Riggy G hakuondolewa mamlakani inavyofaa, kwa sababu ameshaona Riggy G ndiye kusema na kuna vile wanawinda hizi kura za Kikuyu. Na utastukia tu Wakikuyu wameuzwa bei ya matumbo kwa sababu wanajali tu matumbo zao. Hiki chama unasikia kitazinduliwa, huenda kikawa ndicho nduano ya kunasa kura za Wakikuyu. Acha kizinduliwe, sisi tukae rada, tuwapime pia tuwachanuke. Na nilikuja hapa nikawaambia hizi siasa za wazee usiziweke kwa roho. Ukiziweka kwa roho, wewe ndiye utaumia. Sasa niulize swali kama mjinga. Tuko na deputies wawili presidents. Sasa nani akiongea na yule aongee, Wakenya watasikiza yupi? Kindiki akitolewa mamlakani, atarudisha zile pesa zenye amekuwa akilipwa illegally kwa kitu ambacho kilikuwa kizuiliwe? Na kwani serikali iko na pesa mingi za kuwaste aje? Na by the way, kama mjinga, Riggy G kuna wakati hajakuwa ofisini na hajakuwa akitambulika kama deputy president. Sasa ile miezi ama ule mwaka ambao hajakuwa kwenye ofisi, will he be reimbursed ama hizo pesa zitakunywa maji? Yaani nauliza kama atalipwa hizo pesa ama